Refresh.
And so imekuwa ikizungumzwa sana mitandaoni, mitaani kuhusu ishu ya mwigizaji Irene Uwoya kuonekana akiongozana na aliyekuwa bodyguard wa Diamond Platnumz, Mwarabu Fighter. Now we need straight answers on this, kama kweli ni bodyguard wa Irene Uwoya na ilikuwaje mpaka wameamua kufanya kazi pamoja.
Tambua mimi na ofisi. Baada ya kufanya shughuli zangu nyingine zote, nikaamua sasa hivi niwe na ofisi yangu binafsi. Kazi zangu zote zinatokea kuanzia ofisini kwangu. Kwa hiyo Irene the first alivyonihitaji akaja ofisini kwangu. Baada ya kuja akakuta pale taratibu zangu za kiofisi, basi tukawa tumeweza kukubaliana na mpaka leo unavyoona tunavyofanya kazi. Yaani tumekubaliana kiofisi, tukaweka mikataba mizuri ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo inapotokea kazi najua kabisa mkataba wangu wa kazi uko hivi kwa Irene, tunafanya naye kazi hivi. Lakini sipo naye kila anapokwenda. Yaani ikiwa tu sehemu kuna mitoko yake na nini, ndio huwa ananistua kutokana na ule mkataba ambao tuliweka awali, ndio tunaendelea nao hivyo hivyo. Na mheshimu tu kama bosi wangu ambaye ananiletea riziki. Kwa hiyo siwezi kumchunguza mambo yake mengine. Napokuwa naye na kuwa naye kama bosi wangu. Kwa hiyo angalizo langu ni pale tu kuangalia kazi zake na jinsi gani ninavyofanya naye kazi. Sina angalizo lingine kwa upande mwingine, na siwezi kumuelezea sana, kwa sababu mimi ninachoangalia tu nifanye kazi yake vizuri, na yeye anilipe kitu changu na maisha yangu yaendelee, na yeye mwenyewe awe salama, hivyo tu.
Lakini vipi kwenye upande wa mkataba wako na Irene Uwoya, upo vipi na ni wa muda gani?
Na mkataba wangu ni mkataba wa kazi kama alivyokuja ofisini awali, tukawa tumekubaliana kwenye ule mkataba ni wa day. Maana mimi nina kategori zangu pale za masaa, za muda. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana hivyo kwa kuona kile changu mimi kinachostahiki kinanifaa kufanya naye kazi na yeye karidhika, basi ndo tunaweza kufanya naye kazi hivyo. Kwa hiyo tokea awali alivyokubali ule mkataba wangu na tukawa tumesainiana vile, ni hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tu kilichobakia tu, yani anachofanya tu kuwa akiwa na shughuli yake au na sehemu yake muhimu, ananihitaji mapema sana, mapema sana huwa ananistua kabla ya masaa 10 ananistua, bwana muda fulani bwana nakuhitaji. Maana anajua kabisa mimi ni mtu wa mishemishe, hawezi kunishtukiza kwenye kazi. Kwa hiyo mimi nakuwa natambua kabisa kwa leo nitakuwa na Irene muda fulani, na natambua kabisa kuhusu swala ambalo tulikubaliana awali, ndio hilo tunaenda nalo mpaka sasa hivi, ndio tunafanya kazi kwa staili hiyo. Ndio mkataba ambao tuliweka, sio mkataba wa miezi 6 wa mwaka au wa wiki. Kama hivi leo niko naye, najua tukitoka hapa naenda kumwacha sehemu salama, na mimi naendelea na shughuli zangu, nakula changu, maisha yanaendelea. Ndio mkataba uko hivyo.
Na sasa hivi tunaona umetangaza kampuni yako ya ulinzi na usalama. Utaratibu wa kufanya kazi na wewe au watu wako upo vipi?
Nipo na timu ambayo nafanya nao kazi, ila wameniona kimya muda mrefu, hata timu yangu bado sijaanza kuitangaza kivile, kwa sababu kuna vitu kidogo natakiwa niviweke sawa, then nianze sasa kufanya mashambulizi. Kwa hiyo kila hatua sio ya kuiongelea ongelea, ndio maana unaona niko kimya, lakini ipo siku watu wataelewa zaidi ninachokifanya au ninachokilenga mpaka kufikia hapo ninapotaka kufikia. Kwa sasa sitaongelea sana kwenye hili, ndio maana unaona napiga tu mashambulizi madogo madogo, lakini kuna mashambulizi makubwa yanakuja nyuma na wataelewa tu watu kwa staili ambayo nataka nitoke nayo.
Refresh.